Watu wengi wanajiuliza swali hili, kwa nini mtumishi kabla hajaja Dar es Salaam alikuwa yuko vizuri sana, lakini alipokuja Dar es Salaam hata aina ya mafundisho ambayo anaendelea kuyafundisha yanabadilika? Ni kwa sababu moja, principality wa Dar es Salaam ni tofauti na principality labda wa Arusha. Principality wa Arusha, mkuu wa anga wa Arusha. Paulo anasema kwenye Thesalonike 1:2-18, nilitaka kuja kwenu lakini mkuu wa anga Satan, mshetani amenizuia. Principality wa Dar es Salaam anachokifanya kwa vijana au kwa watumishi ambao wamekuja Dar es Salaam, anacho ofa ni kitu kimoja, ni kwamba ana ofa uchumi, atamsababisha mtumishi, atampa fedha, atampa kila kitu, lakini atachoenda kumnyang'anya, atamnyang'anya neno la uzima. Wa Arusha anapiga mifuko, yani utabaki na neno la uzima, lakini uchumi wako utakuwa umesimama. Wakati nakuja Dar es Salaam kufungua kanisa, nilipata ugeni wa mkuu wa anga, akaniambia kitu kimoja, nitakupa fedha, nitakupa jina, lakini nachoomba ni kwamba ubadilishe neno, ubadilishe neno. Maana yake usiseme tena ukweli, ondoka kwenye kweli ya Mungu. Na ndio maana utashangaa mtumishi alikuwa mzuri sana alipokuwa mkoani, lakini alipofika Dar es Salaam akabadilika, kwa sababu Biblia inasema wana wa Israeli walipofika Babylon wakapewa chakula chao. Mkuu wa anga, Daniel anasema mkuu wa anga alijaribu kuzuia majibu, na ule mkuu wa anga alikuwa anatengeneza teknolojia ya kuwapa wale watu vyakula wabadilishe maongezo, wabadilishe mafundisho, na wengi walibadilisha mafundisho. Mkuu wa anga wa Dar es Salaam atakupa chakula, atakupa fame, atakupa fedha. Lengo ni kukutoa kwenye neno kwa watumishi. Mkuu wa anga wa Arusha anachohakikisha ni kwamba hata kutoka kwenye neno utabaki, lakini atahakikisha uchumi anaupiga, kila kitu anavuruga. So ni muhimu tukajua kwamba kipi anatupasa sisi kufanya, kubaki katika kweli ile ya Kristo. Amen.